Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa OSTV, karibu katika uchambuzi wa michezo kuelekea katika mchuano mkali kabisa ama mechi kali ya marudiano ya hatua robo fainali mkondo wa pili inayomhusisha Simba pamoja na Kaizer Chiefs. Jina langu naitwa Alex Eliud, lakini pia nipo na
Mimi naitwa D Star. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama OSTV Tanzania, lakini pia asante kwa wewe ambaye unatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii tunatumia kama OSTV TZ, Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia kama OSTV TZ. Karibu katika uchambuzi wa michezo.
Naam, sasa kuelekea katika mchezo huo wa Simba inayomhusisha na Kaizer Chiefs, moja kati ya mchezo mgumu sana kama tulivyosema hapo mwanzo, kwa sababu Simba tayari kushapoteza mchezo uliopita akiwa ugenini Afrika Kusini.
Naam. Yeah. Ndio.
Alipoteza mchezo kwa kutandikwa bao kadhaa, bao 4.
Bao nne. 4-0.
Ni bao nyingi sana kwa sababu Simba siku ya kesho anakuwa uwanjani, uwanja katika dimba la Benjamin Mkapa. Anahitaji goli nyingi sana ili aweze kuandika rekodi nzuri na kumweka katika nafasi nzuri ama nafasi ambayo itamfanya yeye aweze kuendelea mbele na hatua inayofuata. Sasa tayari klabu ya Kaizer Chiefs imeweza kuonesha imani ambazo zinaonekana zinaipa ushindi klabu ya Simba, kwa sababu tayari jina limeshatajwa la Pilato ambaye atachezesha mchezo wa kesho. Lakini pia mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu wao hawana imani kabisa na mwamuzi ambaye ametajwa kwamba huyu ndo atakayechezesha mchezo wa kesho. Uraia wake ni wa Burundi.
Lakini ukiachana na hofu ya refa ambaye ametoka Burundi, Kaizer Chiefs pia wana hofu kwamba Simba hajawahi kufungwa uwanja wa nyumbani. Tukumbuke hilo swala.
Yes.
Sasa hebu tuambie kama mchambuzi, kuelekea hii game unahisi kwamba Kaizer Chiefs wana hofu kabisa ya mwamuzi, sio hofu ya uwanjani?
Ukifuata historia zote mbili ni kwamba kweli Simba ana historia nzuri sana ya kumtandika mtu katika dimba la Mkapa. Na ndio maana sasa hivi amekuja na kauli mbiu ya do or die. Wana kauli mbiu nzuri sana ambazo zinahamasisha watu kuwa na imani na klabu ya Simba licha ya kupoteza goli 4 wakiwa kule Afrika Kusini. Lakini pia historia nzuri ambayo Simba wanaendelea kuiandika katika dimba la Mkapa bado ni historia ngumu sana kwa kurudisha bao 4 na kuendelea. Bao 4 ni nyingi sana. Kocha wa Kaizer Chiefs Gavin Hunt tayari alikwisha tua nyumbani Tanzania na kikosi chake cha wachezaji 23 ambao tayari wapo tayari kukabili klabu ya Simba siku ya Jumamosi, siku ya kesho.
Naam. Kaizer.
Ni moja kati ya vitu vigumu sana ambavyo tayari Kaizer Chiefs walikwisha vionyesha kipindi cha nyuma, na siku ya kesho pia ndio maana kama kati tunaanza tulisema kwamba ni moja kati ya game ngumu sana kwa sababu ya goli 4 tu ambazo aliziandika akiwa nyumbani.
Ndio.
Goli 4 kuzirudisha huku inakuwa ngumu sana. Lakini mipango ya kocha amekwisha itamka siku ya leo. Didier Gomes ameongea mengi sana, lakini kubwa zaidi alilolisema yeye ni kwamba anahitaji ushindi na ushindi tayari wataupata. Lakini kwa upande wako, goli 4 ambazo alitandikwa Simba, amzuie Kaizer Chiefs asiandike goli hata moja, yeye atandike bao 5 bila. Ni swala gumu sana kuliingiza kichwani, na kwa klabu kubwa kama Kaizer Chiefs kupigwa goli 5 bila, Simba afanye hivyo, inawezekana kweli?
Mimi nafikiri kwenye mpira lolote linawezekana kwa sababu cha msingi hapo ni kucheza na mifumo ya makocha. Mwangalie Gavin Hunt anapokuwa nje huwa anachezaje. Lakini pia mwangalie Didier Gomes anapokuwa nyumbani anachezaje. Lakini pia kitu ambacho huwa kinaamua moja kwa moja mchezo kwanza, kutoa mbinu za makocha ni wachezaji wenyewe binafsi. Kwanza tunaenda kupambania timu, wao ndio wenye maamuzi ya kuipambania timu. Kocha anaweza akatoa mfumo bwana hivi na hivi na hivi, lakini wachezaji wao ndio watu wa mwisho wa kuamua matokeo. Tayari wachezaji wana hamasa, tayari nchi imetulia. Mashabiki wa Simba hawajawaangusha wachezaji wao. Unaona kabisa hata kama wamefunga hizo goli 4 bado wana imani. Nakumbuka mwaka fulani Barcelona alishawahi kufungwa 4-0 na PSG.
Yes.
Lakini alivyokuja nyumbani akashinda goli 6. So unaona lolote linawezekana kwenye mpira. Pia Barcelona alishawahi kumfunga Liverpool goli 3 akaenda akafungwa kule. Na unamzungumzia Simba ambaye tayari msimu huu amemfunga AS Vita goli 4. Lakini kule unakumbuka msimu uliopita alifungwa goli 5 kule na AS Vita. So kila kitu kinawezekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tofauti ni mfumo, lakini pia na wachezaji ambao watacheza. Ukiangalia mfumo wa Gomes uko vipi kwenye nyumbani na kushambulia, lakini pia ukiangalia mfumo wa Kaizer Chiefs wenyewe wanakuja na mfumo upi. Hapo ndio game ambayo itaamuliwa na matokeo. Lakini yote kwa yote kwenye mpira yote inawezekana.
Tukiachia mbali vitu ambavyo tayari vinaonesha kwamba Kaizer Chiefs wameingiza uoga juu ya Mchuano huo wa kesho, kutajwa jina la Pacific, mchezaji kutoka mwamuzi kutoka nchini Burundi, lakini pia tetesi za kwamba wao hawataki kupima corona kwa mara ya pili ni moja kati ya vitu ambavyo sisi wa Tanzania tumevikopi kwamba ni ishara ya uoga.
Naam. Yeah. Ni ndio.
Kwako kwa upande wako unadhani na hii ni ishara ya uoga kwamba Kaizer Chiefs wanaogopa Simba
Nafikiri moja kati ya sababu zinazofanya mtu ashinde, kwanza kumheshimu mpinzani. Jambo la kwanza kabisa, yani ili mshindani ashinde lazima umheshimu mpinzani. Na asilimia kubwa ambacho kiliua Simba South Africa kwamba walijiamini watafanya nini?
watashinda?
Watashinda. Kwamba wamefika kule na kikosi wamekaa muda mrefu na nini, kila kitu kikawa na kulikuwa hamna kikwazo chochote. Umeona? Lakini angalia walipoenda Misri, kutana na vikwazo vidogo vidogo. Angalia walipoenda vita. Lakini walishinda kutokana na nini? Na zile hofu. Kwa hiyo walikuwa na hofu, kwa hiyo wakaingia uwanjani kupambana. Unaangalia Kaizer ambao wanakuja huku kucheza kwa hofu. Umeona? Wanapoingia uwanjani wanaenda kupambania zile goli 4. Zisirudi. Umeelewa? Alafu unaangalia Simba ambao ukiangalia ndani ya dakika 30 wakikosa goli moja tu, tayari pressure inakuwa kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo sio vikwazo, sema ni kuwatia tu morali, kwa sababu hata pia wahusika wa timu kubwa au wahusika wa timu wenyewe watakuwa wanafuata wachezaji. Jamani, si mnaona kuna hichi na hichi na hichi na hichi, inabidi mpambane. Kwa hiyo hiyo inaleta motisha, na hiyo kwenye mpira ipo, haizuiliwi.
Ni kweli.
Lakini labda tuzungumzie kwenye swala zima la soka uwanjani kati ya Gomez na Gavin Hunt katika mpira. Wewe unaonaje kama mchambuzi? Game ya kesho iko vipi? Wewe unaipa max ngapi Simba, unaipa max ngapi Kaizer Chiefs? Au wewe mchezo mzima unauonaje? Nani ataamua matokeo?
Kwa kuamua matokeo ni swala gumu sana, lakini napenda kusema kwamba always unapokuwa uwanjani unajua kiasi fulani pale nyuma ya nyumba yangu kuna maua. Kwa hiyo ni uzoefu wa dimba. Kaizer Chiefs amezoea dimba lake la nyumbani.
Yes.
Ni uwanja wa kimataifa, japokuwa Benjamin Mkapa pia ni uwanja wa kimataifa.
Uwanja wa kimataifa, yeah.
Uwanja wa Kaizer Chiefs ni mkubwa, iko wazi. Mkubwa sana kiasi cha kwamba mpira ukipigwa unaona kabisa hapa tumepigwa nyavu. Lakini wanakuja katika dimba la nyumbani. Nadhani Simba watacheza kinyumbani zaidi. Watacheza kinyumbani kwa kwamba watakuwa wamezoea dimba. Dimba limezoeleka vizuri, kila mmoja anacheza anajua huyu fulani anacheza hivi, lakini yote hayo kwamba mbali na kuzoea dimba, klabu ya Kaizer Chiefs ni klabu kubwa. Pia wamekuja na mipango tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao hata kwa kuubeti pia ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Wale wabetiji wanaweza wakaweka sare kipindi cha kwanza. Inaweza ikatoa.
Inaweza katoa sare kipindi cha kwanza.
Inaweza ikatoa sare kipindi cha kwanza. Sasa na ikitoa sare kipindi cha kwanza, maana yake Simba sidhani kama dakika 45 zinazobakia ampige mtu goli 5.
45 atafunga goli 5.
Mchezo mgumu sana.
Ila mi imani yangu bado iko pale pale kwa mashabiki kutia hamasa, lakini pia wachezaji wao kuamka na morali ya kushinda. Ukiangalia wachezaji wa Kaizer wale wenye maamuzi hawazidi watu watano wala sita, lakini pia kasi yao ambayo wako nayo uwanjani, ukimwangalia kama Castro, ukimwangalia mtu kama Kapteni Paka pale, unamwangalia mtu kama Manyama, wote wana kasi na wote wanatumia mipira mizuri ya kichwa.
Wanajua mwalimu anataka wao wafanye nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua nini kinawapeleka uwanjani. Lakini pia nyumbani tuna kina Miquissone, kuna Morrison.
No. Professional. Yeah.
Ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba kesho wanaweza wakafanya vitu vizuri kwa sababu wamekaa muda mrefu sana wakiwa wanafanya mazoezi. Swala jingine ambalo nadhani pia sidhani kama itakuwa sababu, kwa sababu mchezaji ni kama mwanajeshi.
Ndio.
Hana muda wa kupumzika, muda wote anakuwa vitani. Siku ya Jumanne Kaizer Chiefs alikuwa na mchezo. Na maana alitoka uwanjani, hakupumzika.
Ndio. Yeah.
Akajiandaa na safari ya kuja nyumbani. Sawa. Baada ya kuja huku pia ametafuta kambi kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Ukiangalia ni mtu ambaye amepiga ruti nyingi sana, wakati Simba toka acheze mchezo wake wa Mei 15 mchezo uliopita, hajagusa mchezo wote zaidi ya kwamba kurudi nyumbani na kuendelea kufanya mazoezi. Nadhani pia anaweza kawa na maandalizi mazuri ya kuikabili klabu ya Kaizer Chiefs.
Mimi naweza nikaa na mtazamo tofauti kidogo. Mimi nafikiri kitu ambacho kinaua klabu zetu za hapa Tanzania ni kuvipa klabu vipaumbele. Yaani klabu inapokuwa inashiriki klabu bingwa inapewa kipaumbele kuliko klabu nyingine yoyote. Sisemi kama Simba anapewa sana kipaumbele, hapana, lakini unakuwa unaona kabla ya game ya Simba na Kaizer, Kaizer alikuwa na michezo miwili katikati kuelekea game ya Simba. Umeona Simba wakati huo alikuwa hana game na game ya Yanga ilikuwa imeahirishwa. Kwa Kwa muda wote wachezaji wamerelax. Lakini ukiangalia Kaizer, mwalimu anajifunza kutokana na makosa kwamba game hii nimeplani hivi, game hii nimeplani hii, nimefeli hapa, nimefeli hapa, kutokana na timu ambayo nimekutana nayo. Ukiangalia Simba tangu acheze game labda na Dodoma Jiji, takriban muda umepita muda mrefu mpaka leo hajacheza game ya kishindani yoyote, tukitoa na game na Kaizer ambao alifungwa goli 4. Kwa hiyo unaona wachezaji wenyewe hawana morali, ila ingekuwa kwamba Simba anapewa game kwa mfano kama wiki hii Simba yuko loose, na ukiangalia timu pekee ambayo ina vipolo ukitoa na Mungu.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nafikiri wangekuwa wanapata time ya wao kucheza game, kujua mapungufu ya kikosi chao kiko wapi. Hiyo ingekuwa inampa sana nafasi kocha kurekebisha makosa. Ndio maana wale wenzetu wanazidi kutumudu. Wakati game haijaenda kuchezwa kule kusini, baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba ile iko nafasi ya kadhaa, utapigwa nyingi na nini na nini, kwamba wamesahau kwamba ligi yetu sisi kwa Afrika Kusini ni ligi ndogo sana. Hatuwafikii kwa chochote. Kwa hiyo uwezo wa Kaizer Chiefs na uwezo wa Simba ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hata viongozi wanaoongoza ligi waangalie namna ya kufanya timu zetu zikawa zinacheza katikati, sio kuheshimu tu game ya labda game ya international, kwa sababu Simba na game na international basi hatakiwi kucheza hapa katikati, anaacha vile viporo. Hilo ni swala. Lakini turudi kwenye upande wa vikosi kuelekea mchezo wa kesho. Wewe unaonaje?
Kwa upande wa kikosi, upande wa Kaizer Chiefs, nadhani ni moja kati ya klabu kubwa ambayo ina kikosi kizuri sana, ukiacha jina ambalo la mchezaji, nadhani ndo mchezaji ambaye anaonekana mzuri sana katika klabu ya Kaizer Chiefs, Castro.
Naam.
Mmoja kati ya mchezaji mzuri kutoka Misri, na kesho atakuwepo uwanjani.
Naam. Yes.
Atakuwepo uwanjani. Wana kikosi kikubwa sana, kikosi cha wachezaji 23, upande wa makipa wako watatu au ni walinda mlango, lakini pia kina walinzi takribani 11, ambapo hapo watatoka kadhaa tu wanaochagua huyu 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 watakaa hapo.
Naam.
Lakini pia kuna viungo watano, alafu tunamalizia na washambuliaji wa 4, ambapo ndo kuna jina la Castro atakuwepo hapo uwanjani, bila kumsahau Bernard pamoja na Samir Novik. Nadhani ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakafanya vyema sana. Vipi kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa kikosi cha Simba, mimi nafikiri safu ya ulinzi baki vile vile kuanzia Golia na tukianza na Aishi Manula. Sina mashaka sana na Shomari Kapombe, ila na mashaka na mipira ya vichwa. Mtu kama Castro, mtu kama Nurkovic ambaye umemzungumzia pia, unaona watu ambao wanaruka sana wanafunga sana magoli ya vichwa. Lakini pia kasi ya mchezo, Shomari Kapombe ana kasi. Nikiangalia sabu ya Kapombe namuona nje Duchu. Duchu sidhani kama anaweza kuendana na kasi. Nikiangalia sabu ya kapteni msaidizi kama na Mohamed Hussein, nikimwangalia Mbaga, sioni tofauti yao. Bado namuona kama Mohamed Hussein ana nafasi ya kucheza, lakini pia mimi nafikiri Gomez aingie na mfumo labda wa 4-2-4. Kwamba pale katikati akae kama kawaida Engineer Lwanga acheze pamoja na Mzamiru Yassin, Mkude atulie tu kidogo kwa sababu mechi ni ya kasi na mpira utakuwa ni wa kasi na Mkude ana kasi. Lakini pia wale wanne wa mbele nafikiri pembeni akae Miquissone, pia anampa nafasi kwa sababu ana kasi na anajua kutimiza majukumu yake ipasavyo. Sina haja ya kumzungumzia sana, lakini mtu kama Morrison anafahamu, japo ni watu wanasema kama ni mzenguaji, ila anafahamu umuhimu wa game na game kama zile ndo game zake, unaona. Na pia naye ana kasi. Lakini pia mtu kama Chama, Chama ndo mwamuzi wa mwisho, yeye ndo mtu wa kutoa pasi. Yaani timu kama Simba yeye ndo huwa kama kiungo, umeona. Anapokuwa chini yeye basi siku zote timu huwa ina delay. Anapokuwa kwenye kiwango cha juu timu inakuwa iko hai. Lakini mwisho wa siku pale katikati kabisa amalize Mugalu, nampa nafasi kwa sababu pia ni mrefu, anaweza kuhimili mabeki wa Kaizer, lakini pia anaweza kutunza mipira kwa muda mrefu. Kwa mimi nafikiri kama Gomez atatumia mbinu kama hiyo, nafikiri ushindi wa Simba japo sio wa goli 5, inaweza kawa goli zaidi ya 5, lakini pia unaweza kawa ushindi wa goli chini ya 5. Tuwape matumaini, lakini nafikiri akipanga hicho kikosi nafikiri wataweza kuamudu wa mabeki wa Kaizer na viungo wa Kaizer. Asiende na mfumo ambao aliutumia mwanzoni, akumwamini Lalibwalia, kwa sababu Lalibwalia yuko slow sana. Unamwangalia tena Chama ambaye hana mpira wa kasi, lakini unamwangalia kama mtu kama Mugalu naye mpira wake sio kasi. Kwa hiyo akawa anateseka mtu mmoja tu peke yake, akawa Miquissone anateseka. So mimi nafikiri akienda na mfumo huo ushindi lazima, na kwa Mkapa hatoki mtu kama kawaida. Mimi niwape tu matumaini mashabiki wa Simba, Lakini pia nisiwavunje moyo mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi wamehamia Kaizer Chiefs kwamba kesho mnyama anaweza akashinda na akapindua meza. Sijui kwa upande wako.
Kwa sababu ni mechi ya kitaifa, basi tumpe imani Simba kwamba atashinda, kwa sababu ushindi wake utawakilisha taifa, hautawakilisha klabu ya Simba tu, bali anacheza kwa ajili ya taifa zima.
Naam.
Anaposhinda Simba basi ujue amenyanyua Tanzania mbali kidogo.
Taifa. Kuna mtu anaumia moyo bana. Mimi nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu tena kwa mara nyingine, lakini pia kwa wewe ambaye unamshawishi mshikaji wako ama rafiki yako asubscribe YouTube, lakini pia kwenye platform za social media tunatumia kama OSTV TZ, iwe Facebook, Twitter na Instagram. So unaweza kutufollow pale na ukaacha comment yako. Na huu ulikuwa ni uchambuzi wa michezo kuelekea game ya Simba na Kaizer Chiefs. Mimi naitwa David Lameki aka D Star D Master.
Naam, mimi naitwa Alex Elud na huo ulikuwa ni uchambuzi wa michezo kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya robo finali, mchezo wa Simba na Kaizer Chiefs.
Bila kusahau nyuma ya kitakatishi cha picha hapo mtu anayefahamika kama Dante.
Asante kwa kutazama OSTV.